Yaani Blai pale yani. Mimi ni mwatu mpango nitafutie chumba. Kwa sababu changamoto. Yaani pale changamoto sio ya kawaida yani. Yaani pale nyumbani pale pana changamoto kinyama yani.
Sasa Dalu, unapokaa unadaiwa pango miezi 6 na hujalipa unataka kutoka. Unaona unataka kwenda kulipa nini?
Subiri hapo hapo.
Eh.
Huyu yaani ashazoea. Yaani kukaa nyumba miezi 6. Mimi sijawahi kumsikia amekaa nyumba miezi 6 kabla hajahama.
Sasa hayo yote tisa, bora hata ya pango.
Ndio.
Pale pana shida. Mimi nimeamka asubuhi leo mkojo umenibana. Ninafika pale nakwambia mandoo, nakwambia amejipanga. Akitoka unaingia mimi.
Kwa hiyo utakwenda kukojoa.
Ndio.
Ah?
Sio kitaka nikakojoe, nikitaka nikajisaidie.
Kwa hiyo tundu la choo lipo moja tu.
Ah.
Ah, Blaizoni mwanangu.
Choo kingine kile hivi sehemu ya Blai.
Ai, kama kawaida.
Kama kawa.
Show kali.
Fresh.
Good. Wewe vipi mbona piga miayo asubuhi? Oya kaa fresh basi. Mimi hapa nakaaje mwanangu wakati umeniona?
Nimekesha.
Hapo kaa hapo natosha.
Yeah.
Sambovu huyo anaitwa.
Sambova amefanyaje?
Mzee wa stori za Tantalila.
Tantalila, hapo unajua wewe unazingua kinoma. Blaizoni mimi mtu wako huyo hapa huyo.
Ndio
Ni basi.
Wewe unazingua wewe.
tushaletewa hapa. Subiri tuone utamu utamu.
Yaani wewe ndio kila siku unaharibu mgundi wako.
Sasa tuendelee mshikaji wangu.
Basi tuendelee mwanangu. Au sio?
Mshikaji wangu nini unazingua? Alafu unajua mimi udemu na mind kinoma wewe. Alafu hapa mimi nitakuwa siingia.
Bwana Sambovu usiambie wewe nani?
Nisambiwe mimi nani bwana, hapo unajua huyu demu anazingua, mtake nani wewe unamuona mtu wenyewe mfupi avai kipini, wewe nimtake nini
Anakutaka huyu, anakutaka.
Endelea.
wewe? Wewe mbona zingua?
Maneno ya mkosaji.
Fresh endelee.
Mimi nimtakie nini wewe mwanangu, mbona boa?
Chizi huyo.
Mwanangu leo ni bonge la story.
Ehe, tupe mwanangu.
Eh, mwanangu si unajua?
Eh.
Ndio.
Leo asubuhi nimeamka. Nimeamka asubuhi kama kawaida yangu. Pensi ndani yake pensi, juu kuna msuli mwanangu.
Pilipili kunapitia upepo hapo.
Yeah, napitia pepo afu kuna nabilika yangu kumswaki. Piga mswaki, piga mswaki, piga mswaki sana sikia kwenye migomba kule. Nikamwambia ehe, leo kitachanganya hapa.
Ah.
Basi mwanangu amechomoka bonge la sungula. We, she, nikwambia nini?
Yaani mimi aliposema bonge nikaja sasa kutokea nyoka.
Bonge la sungula mshikaji wangu.
Ndio.
Akapita kwanza nikamkosa na kibao.
Acha wewe.
Akapita nikamwambia sasa ngoja nikuungie ili ujue kama mimi kweli saa mbovu.
Yeah.
Mzee mwenzangu nikaunga naye kudadadeki.
Au sio?
Huyu moja kwa moja mpaka pale kwenye msanje kwenye choo pale.
Ndio.
Nikakosa kibao. Huyu ni naye mpela mpela. Akinyanyua mguu nimeweka. Mguu nimeweka. Mpaka pale pale Kilimani pale unakaribia kwanza pika nje.
Ndio.
Umenisoma?
Ndio.
Tafika pale kwanza pika nje nikazunguka naye nyumba, nikazunguka naye nyumba. Baba akinyanyua nimeweka. Akinyanyua nimeweka. Sasa pale kwanza pika nje kuna uchochoro kutoka msikitini pale. Basi pale msikitini pale anafika tu pale msikitini. Baba sungula alikula bonge la mtama.
Ndio, simu inaita.
Nilipompiga mtama chali akadondoka. Ngoja nipokee simu.
Pokea simu
Oya bosi. Niko maskani mwanangu. Kwa sio muda mrefu nitakukuta hapo. Ah, poa poa poa. Fresh jamaa amelete. Basi dakika 10 nipe dakika 10. Fresh fresh. Ah, poa. Umeona mwanangu eh? Asubuhi si unajua mishemishe bosi wangu. Kwani niliacha wapi vile?
Tunakuelewa.
Ulimpiga mtama.
Nilivyompiga mtama.
Ndio.
Amedondoka chini. Nikamlalia. Nikamvua sketi. Basi mwanangu nikammalizia chuo. Basi hapa hapa mwanangu.
Ah, ngoja kwanza. Kwanza sasa Sungura anavaa chupi.
Eh?
Sungura anavaa chupi.
Nani?
Sungura anavaa chupi siku hizi.
Sungula kivipi?
Kwanza tumuulize kwanza. Unajua story tunaanzia wapi?
Isa mbovu na
Sasa sisi si sungula.
Sasa ngula mshikaji wangu siku hizi anavaa chupi.
Oya, ngoja kwanza nikamwahi bosi wangu kwanza.
Au sio?